Wakati Mungu anajaribu kutusemesha na kutueleza. Kitu cha kwanza, inapofika kwenye majira ya aina yote, kwenye lango lolote lile, unapokuwa kwenye shida, Mungu anaposema tafuta uso wangu, hasemi tafuta nikutoe kwanza, anasema tafuta uso wangu. Tafuta uso wangu. Unaelewa maana ya uso? Tafuta nijulikane, tafuta nifahamike, tafuta nionekane niko upande wako, ili kesho na kesho kutwa wakiona umevuka mahali ulipo, asipewe mtu utukufu, asipewe mwanadamu utukufu, na wala si mwalimu wako wala si mtu mwingine yeyote. Kila mtu atakuwa anatazama, atasema nilimuona Bwana alikuwa pamoja naye, nilimuona Bwana alikuwa pamoja naye. Ndio maana anasema tafuta uso wangu. Biblia inakuruhusu kisha pata uso wake. Tafuta kitu unachotaka sasa kutoka kwa Mungu, kwa sababu sasa yupo. Tunaenda sawa sawa. Tafuta kwanza uwepo wake, tafuta uso wake. Ukishapata uso wake, sasa tafuta kitu unachohitaji msaada kwake. Unataka msamaha wake, atakupa. Unataka akuondolee dhambi, atakuondolea. Unataka akuvushe jangwani, atakuvusha. Unataka